Mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna afunguaye kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwenye baraka kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwenye neema kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwenye huruma kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna kama wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Bila wewe tungelikuwa wapi sisi? Bila wewe Bwana Yesu tungekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana, tusingekuwa jinsi tulivyo. Wakristo wote waseme sasa, kama asingekuwa Yesu, kama asingekuwa Yesu, ningekuwa wapi mimi leo? Sema sasa, kama asingekuwa Yesu, kama asingekuwa Yesu kwenye maisha yangu, ningekuwa wapi sasa? Kama sio wewe Bwana Yesu Kristo, tungelikuwa wapi leo hii? Maadui wetu walipopanua vinywa watumeze, wewe ulituokoa Bwana. Kama sio wewe Yesu, tungekuwa wapi leo? Kama sio wewe Bwana Yesu, tungekuwa wapi leo? Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu kwa kuwa unastahili. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mahali hapa. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea ibada. Ndiyo maana tumeamua kukuabudu wewe Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwenye fadhili, wewe ni mwenye huruma. Ulituhurumia Bwana Yesu, umetutakasa, umetusamehe, umetufungua, umetutia nguvu, umeturejesha, umetubariki. Wewe Bwana Yesu ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema kwenye maisha yetu Bwana Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwenye upendo, umetupenda upeo Bwana Yesu. Tunakuabudu mahali hapa, unastahili ibada hii Bwana Yesu, unastahili ibada hii Bwana Yesu, unastahili Bwana, unastahili Bwana Yesu, unastahili Bwana, unastahili mfalme wa falme, unastahili Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu ni mwema sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu anatupenda.
Amen.
Bwana Yesu anatujali.
Amen.
Bwana Yesu anatuwazia mema.
Amen, amen.
Bwana Yesu anatushindia.
Amen.
Bwana Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Tunaweza kukaa chini kwa ajili ya matangazo. Kanisa letu linaitwa Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote. Kanisa hili lipo kwa ajili ya kurejesha misingi ambayo imevunjwa, misingi walioiweka mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yapo mambo mengi ambayo yalikuwa yamevunjwa, misingi ambayo mitume wameisimamisha. Baada ya mitume kuondoka hapa katikati, mambo yalikwenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini kwa neema yake Mungu ametupa neema madhabahu hii kwa ajili ya kuirejesha misingi ambayo iliyovunjwa na kulisimamisha upya kanisa la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Shetani alizania amemaliza kazi, lakini hajajua kwamba yeye alipoishia Bwana Yesu ndiyo anapoanzia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo kanisa la Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote tunayo kazi kubwa ya kupeleka injili katika ulimwengu huu ili kurejesha misingi yote ambayo imevunjwa walioiacha ndugu zetu mitume na manabii wa Bwana Yesu Kristo.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna hitaji la watenda kazi madhabahuni hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama mnavyoona katika uimbaji tunahitaji watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Katika wahubiri tunahitaji watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maombi tunahitaji watenda kazi. Katika kufunga tunahitaji watenda kazi.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yapo mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hata kwa ajili ya mapishi, kupika kwa ajili ya watu wanaokuja madhabahuni baada ya ibada, kuwe na chakula kama neno la Mungu lilivyoagiza. Tunahitaji watendakazi. Usiseme mimi mwanamume bwana siwezi nikapika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hata wanaume wanapika, hata wanawake wanapika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na usiseme mimi bwana unajua sijui kupika vizuri, sijui nini. Yaani unajua kwenye kazi ya Mungu, Bwana Yesu unapojitoa kwa ajili ya kazi yake, Bwana Yesu anakufundisha.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji la watendakazi kwenye madhabahu hii, kama neno la Mungu linavyosema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Amen, amen.
Na neno la Mungu linatufundisha tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo naamini kila mtu ambaye yuko mahali hapa kuna kitu anaweza akafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inabidi uishi kwa ajili ya kufanya jambo katika ufalme wa Mungu. Usiishi kama Mkristo unayefuata tu au unayekwenda tu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiishi hivyo inamaanisha kwamba utakuwa Mkristo ambaye unaweza ukafa wakati wowote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kufa sio kubaya kama njia zako ziko vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa katika jinsi hiyo, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yonathani. Yonathani alifanya kosa ambalo halikustahili yeye kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa kwa sababu ya kosa alilolifanya ilibidi afe, na amri ya mfalme ilikuwa imesema wazi, kama kosa lolote litakapoonekana kwangu mimi Sauli au kwa Yonathani mwanangu, basi hakika yake kufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini Yonathani siku hiyo aliifanya kazi ya Mungu.
Alikwenda akapiga maadui zake, akapiga maadui wa ufalme wa Mungu, yaani aliangamiza kwa maangamizo makuu. Baada ya kuangamiza hivyo, ikaja kutafutwa nani aliyefanya kosa, kwa sababu kuna kosa lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akagoma kusema na Sauli baba yake Yonathani, kipindi Sauli ni mfalme wa Israeli. Alimuuliza Mungu, Mungu akakaa kimya, hakuongea kwa sababu kuna dhambi ilifanywa katika Israeli. Kwa hiyo wakawa wanatafuta dhambi gani imefanywa katika Israeli, kosa gani limefanywa katika Israeli. Sasa kulikuwa na kiapo kilichowekwa kwa ajili ya kufunga kwamba asile mtu kitu chochote katika Israeli nzima. Sasa katika jinsi hiyo, Yonathani yeye hakujua, alionja asali. Kwa hiyo kwa sababu alionja asali, yeye ndio alikuwa amefanya kosa, lakini kipindi hicho hicho Yonathani alikuwa amefanya wokovu mkubwa katika Israeli kwa sababu alivamia kambi ya maadui na akaangamiza maadui wa Israeli. Yaani kwa sasa hivi labda tuseme ni muombaji ambaye ameingia kwenye maombi tena na kufunga, akafunga na kuomba na kuangamiza katika maombi adui wa kanisa. Yaani alifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa ikapigwa kura, wakawa wamepiga kura, ikapigwa kura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa ilivyopigwa kura, wakawa wanamtafuta nani aliyefanya kosa. Mfalme akasema, mimi nitakuwa upande wangu na familia yangu, na Israeli nyinyi mtakuwa upande wenu, ili tujue haraka kosa liko wapi. Ikapigwa kura. Ilivyopigwa kura, haikuangukia katika Israeli, ikaangukia kwa Sauli. Sauli yeye na familia yake. Akasema, dhambi hii kama itakuwa kwangu au kwa Yonathani mwanangu, basi inabidi auliwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya ili kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ajili ya hili kosa, kuna watu wa Israeli walikuwa wanaangamizwa na Mungu alikuwa asemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa Yonathani alikuwa ameleta ushindi mkuu, wakapiga tena kura kati ya Yonathani na Sauli, nani aliyefanya kosa ili au afe? Kura ikamwangukia Yonathani. Na kura ilivyomwangukia Yonathani, Sauli alikuwa ameweka tayari kwamba mtu yeyote atakapokutwa na kosa inabidi afe, na alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli akamwambia Yonathani, mwanangu, hakika utakufa. Yonathani alikuwa ni mwana kipenzi wa Sauli, lakini akamwambia hakika utakufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Watu wa Israeli wakasema, je, Yonathani atakufa leo wakati yeye ameleta wokovu katika Israeli, yaani ameifanya kazi ya Mungu? Je, Yonathani anastahili kufa? Watu wa Israeli wakakataa. Yonathani hawezi kufa kwa sababu leo hii ameifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa katika jinsi hiyo, unapotaka kuishi katika ulimwengu huu, yaani usife kizembezembe, usife kipumbavu pumbavu, ni lazima ujifunze kufanya kitu katika nyumba ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa katika jinsi hiyo huwezi ukafa kizembezembe.
Amen.
Tuliangalia habari za Dorcas ambaye alikuwa anajali yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Alikufa mauti ikashindwa kumshika kwa sababu alikuwa anaifanya kazi ya Mungu ya kushona nguo na kuwapa yatima na wajane katika Israeli na maskini. Mauti ikashindwa kumshika. Alikufa. Petro alivyoenda alivyoomba akafufuka. Kwa nini? Kwa sababu mauti ilikuwa haina nguvu Kwa nini mauti ilikuwa ina nguvu katika maisha yake? Kwa sababu alikuwa anaifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa nawasihi ndugu zangu wa Kristo, nawasihi ndugu zangu watu wa nyumba hii ya sala kwa mataifa yote, jifunze kufanya jambo katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Jifunze, tafuta jambo la kufanya. Yapo mambo mengi ya kufanya madhabahuni hapa. Tafuta jambo moja ufanye, usikae bila kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu unapokaa bila kufanya jambo, roho ya mauti inakuwa na uhalali kwako, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kama ufanyi jambo katika ufalme wa Mungu, inamaanisha kwamba utumishi wako utakuwa wa jina tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo lazima tufanye jambo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Thank you Lord Jesus.
Amen, amen.
Ni wakati wa ushuhuda. Kama kuna mtu ana jambo anataka kushuhudia, jambo ambalo Mungu amemtendea kwa kupitia madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakukaribisha kwa ajili ya kushuhudia. Lakini usituambie ndoto wala maono. Hayo ni mambo ambayo unaweza ukatuambia baada ya ibada, na kwa neema ya Mungu tutatafsiri kile ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kama sio cha Mungu, kama cha shetani au kama cha mwili wako, tutakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wema wako. Wewe ni mwema sana, tunakuona wewe kwenye maisha yetu. Tunaona jinsi unavyofungua njia zetu, tunaona unavyotufungua, tunaona unavyotubariki, tunakuona Bwana Yesu unavyotukaribia. Bwana Yesu, tunakurudishia sifa, utukufu, heshima na shukrani kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka. Kama umekuja na sadaka yako, utainua mkono wako mahali ulipo. Watumishi wa Mungu wapo, watakupa bahasha ili uweze kuwekea sadaka yako. Haleluya. Tunakwenda kusoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hizi kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari ule wa 108.
Amen.
Na ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu tunaposoma neno hili. Shika sadaka yako mkono wa kuume. Zaburi 119 mstari wa 18, mstari wa 108, ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. E Bwana, uridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae chini kidogo tupate maelezo. Neno la Mungu linasema, E Bwana, uridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hapa neno la Mungu linatuambia, au ni Mfalme Daudi alikuwa anamuomba Mungu akisema, E Bwana, ulizie sadaka za kinywa changu. Yaani, kwa nini Daudi alisema neno hili?
Sadaka aliyokuwa anamtolea Mungu ni sadaka ambayo alikuwa ameinenea, kinywa chake kilikuwa kimenena mambo. Ndio maana akamwambia Mungu uridhie. Uridhie maana yake ukubali, unikubali. Maana yake Mungu anapokubali sadaka anakukubali na wewe. Yaani Mungu unikubali sadaka ya kinywa changu, yaani katika yale niliyoyanena katika sadaka hii, ninapokutolea sadaka hii, ninakutolea sadaka ya yale ambayo nimeyanena katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kama nilivyofundisha kuhusu habari za sadaka, usikubali sadaka yako iende kimya kimya, isemee neno. Kwa hiyo unapoisemea neno inakuwa sadaka ya kinywa chako, kile ulichomuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi hapa amemwambia yeye Mungu, uridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Kwa hiyo Bwana Yesu au Mungu anaporidhia sadaka zako anakufundisha na hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani unapotoa sadaka, faida moja ya sadaka mojawapo, kwanza ni kukubaliwa na Mungu, pili ni kufundishwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hukumu ni nini? Biblia inasema katika kinywa cha mwenye haki hutoka sheria, hutoka haki, pia hutoka hukumu. Sasa hukumu ni nini? Hukumu ni lile jambo ambalo unalipata baada ya kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa mfano, unajua kabisa mtu anayetenda dhambi anakwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani wewe ukitoa sadaka, ukiwa mtoaji wa sadaka, ukiwa unanenea sadaka yako, na sadaka yako inapokubaliwa na Mungu, Mungu anakufundisha hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo unakuwa unajua madhara ambayo mtu anayapata anapofanya jambo fulani, au faida ambayo mtu anaipata anapofanya jambo fulani. Hiyo ndio hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Zipo hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akapitisha hukumu, akahukumu kwamba wewe ubarikiwe. Watu wengi wanafikiria hukumu ni kwenda motoni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akahukumu usiwe na pepo ambalo linaweza tena kukugusa. Mungu anaweza akahukumu baraka zako zishuke. Mungu anaweza akahukumu uinuliwe. Mungu anaweza akahukumu sasa hivi ni muda wa kutumiwa huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaweka hukumu kwamba upitie majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hukumu ni lile jambo ambalo limeamuliwa. Sasa unapokuwa unamtolea Mungu sadaka na zinapokubalika, inamaanisha kwamba wewe unafundishwa hukumu na Mungu. Kuna mambo fulani watu wanaweza wakayafanya na wewe unaweza ukajua kwa jinsi huyu mtu anavyofanya jambo hili, huyu mtu aendi mbali. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu mara nyingi huaga tunasema, tunamwambia mtu, tunaweza tukasema, unaona mtumishi fulani sasa hivi jinsi anavyoifanya kazi ya Mungu hawezi akachukua miaka 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ataanguka. Kwa sababu gani tunakuwa tunafahamu? Kwa sababu tunajua hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kwa mfano mtumishi fulani anapofanya kazi ya Mungu, tunajua kabisa yule mtumishi kwa kazi anayoifanya ya Mungu, baada ya miaka 5 kuanzia hivi sasa hatakuwa hayuko kama alivyo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunazijua zile hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wale watu wanaomchukia Yesu, Bwana Yesu asifiwe, tunakuwa tunajua hukumu zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wale watu wanaompenda Yesu na wale watu wanaofanya bidii katika Injili, Katika kumtumikia Mungu tunakuwa tunajua hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio maana kuna muda tunaonya, kwa sababu tunajua huyu mtu kama hatujamuonya akiendelea kwenye njia zake mbaya hataishi ndani ya hii dunia zaidi ya mwezi mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakuwa tunazijua hukumu za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwa mtumishi wa Mungu, kwa Mkristo kuzijua hukumu za Mungu. Unazijuaje hukumu za Mungu? Mungu atakufundisha hukumu zake kutokana na sadaka unayoitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapo watumishi wa Mungu leo hii wanasikiliza neno la Mungu, wanaangalia. Kwa mfano, tukizungumzia swala la ubatizo, mtu wa Mungu anaweza akasikia au akaliona agizo la Bwana Yesu linalosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu akasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume akaona Mtume Petro anasema enendeni ninyi nyote mkabatize kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Alafu mtu wa Mungu anakuwa katikati, anakuwa ajui. Je, Bwana Yesu ameagiza, amesema wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Huku Mtume Petro anasema wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa mtu anabaki katikati. Kwa nini anabaki katikati? Kwa sababu ajui hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndiyo maana kuna wengine wanabakia kusema kwamba kwa sababu Bwana Yesu aliagiza hivi na huku Mtume Petro aliagiza hivi, hawa wote wawili wako sawa. Kwa hiyo nenda kabatize watu, waambie kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe ukitaka waambie kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Yule mtu anakuwa ajui hukumu za haki ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama ukiwa mtumishi na kama wewe ni mtumishi ambaye umtolei Mungu sadaka katika mambo ya Mungu ili uweze kufahamu hukumu za Mungu, utabaki unaeleaelea, usisimame katika kweli.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema wajifunzao siku zote, lakini wasifikie ujuzi wa kweli. Yaani unaweza ukasoma sana Biblia, unaweza ukasoma sana kwenye vyuo vya Biblia, unaweza ukamaliza Bible school zote hapa duniani, lakini usifikie kwenye ujuzi wa kweli. Kufikia kwenye ujuzi wa kweli inatakiwa ujue hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio maana hata mitume walipokuwa wanaona kuna mambo yanajitokeza yanawachanganya changanya, kuna neno la Mungu linasema hivi na kuna sheria nyingine inasema hivi, wale mitume wa Mungu wakawa wanakaa chini wanaitafuta hukumu ya Mungu, nao wakawa wanaipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo